Uhuru wa wanahabari ni swala ambalo limekuwa likizungumziwa kwa miaka na mikaka. Let's put an example of Kenya and Uganda. In recent days, we have seen Uganda administration close down offices, residences of the Nation Media Uganda, that is NTV Uganda, just because they aired critical news towards the government. But again, vyombo vya habari ni nini haswa? Vyombo vya habari vimekuwa vikitumika sana kuleta taarifa, kuleta habari kwa mwananchi ambaye huwa ananga kujua. The medias or the medias they are used to bring light to Kenyans, to citizens of a specific country who are in a dark side. For example, I always hurry up to talk to get from my job to get down na nikae ningoje taarifa za saa moja. Kwa nini? Niweze kujua nini imefanyika across the country during the day. Now, the other day, KTN, that is Kenya Television Network, a company perceived owned by the Moi's family, aired a story about Ruto's failures, which of course you understand, hata mtu akiwa perfect aje lazima akuwe na failures. Mimi na wewe tunaelewa hivyo. Hata Ruto mwenyewe anajua no one is perfect. And the failures that we have huwa zinatukumbusha ku get straight penye pale tumeweza kubend. So today Rigathi Gachagua amekuwa na press brief na as expected amezungumzia uhuru wa wanahabari, the press media freedom or the media freedom, which in the recent days has been under attack. Mwanahabari hawezi toa taarifa akiwa free. The moment you get out news that are perceived to be against some public figure, your life is in danger. Maisha yako yako hatarini. The country is at the moment advancing. We are growing technologically. We are growing economically. We are not the country that we were in 1990s when Moi's era said anything. We remember in 1980s when the government wanted to be taken down by a coup. Moi took control of everything. In the 1990s, Moi took control of everything. Early 2000, media freedom was something yenye haikuwa mtu kuzungumzia. Is there where we want to go back to? Langu ni Jicho kutoka TV 24. Langu jina Moenga Gideon.